Hazipendezi, ni za kibaguzi. Niwaambie, mara moja nilikuwa naendesha usiku, kulikuwa na harusi ya mkubwa fulani, tumekwenda huko tumesaidia. 7 usiku nimewasha gari narudi nyumbani. Nafika njiani taa moja haifanyi kazi. Gari ya polisi ikaniona, fukuzwa mpaka mbele huko, wakanikata mbele, kata mbele bila taarifa. Haya, nimesimama. Unajua taa yako haiwaki? Nikamwambia sijaona. Nikashuka kwenda kutizama, kweli haiwaki. Nikamwambia okay, itakuwa imeharibika njiani, niachie asubuhi nitarekebisha. 7 usiku. Ananiambia hapana, sikuachii. Mmezidi nyie Waarabu, nyie sijui nani nyie mme. Akanipa makabila yote. Mmezidi, twende polisi. Hapo tuko kilomita 15 nje ya kituo cha trafiki cha polisi. Nikaendesha nikarudi tena kilomita 15 usiku. Nimeingia pale, haya mwandikie nini taa haiwaki na nini, haya nikaandikwa. Sio wamenong'ona na nani huko, kaambiwa huyo fulani. Wakarudi, mama njoo. Eti we ni nani? Kaambia mi Samia. Mi Samia. Unafanya kazi wapi? Nikamwambia nafanya kazi zangu. Ah, manake ulitoka wapi? Nikamwambia nilikwambia kule. Nimetoka harusini, niachie nitarekebisha kesho. Umeshanifikisha hapa, fanya kazi yako. Basi sijui katishwa na mwenziwe nani huko. Ah, basi chukua gari yako nenda. Nikamwambia usiku huu niendeshe tena, niende nako kwenda. Nikimkuta kama wewe njiani akinirudisha tena. Nikaambia sichukui, utanirudisha babangu. Nisamee. Kama umeshaamua nirudi nyumbani nirudishe. Ndani ya gari na watu wengine. Akanambia basi nita escort. Akapata kazi ya kuni escort kilomita 20 kwenda kwangu. Angeniachia asubuhi nikarekebisha ingekuwaje? Sasa ni kutumia tu akili wakati mwingine. Mara nyingine nikataka kugongana na gari ya polisi. Pap, nikashika breki. Wakatoka wakali wanafoka. Mmoja kaingia kwenye gari yangu na wao na gari yao, twende, nikapelekwa.